Kwa neema aliyoileta ndani ya jimbo letu la Morogoro Kusini Mashariki. Lakini pia nimpongeze kaka yangu Aweso. Aweso, wana Morogoro Kusini Mashariki wanakupenda sana. Na nikwambie, kwa sababu wanajua uwezo wako, ukitaka kuongeza wanne, karibu Morogoro Kusini Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuipongeza timu yangu ya Simba kwa kuendelea kufa kiume, na naamini tutafufuka kiume. Na leo timu yao inacheza, tuiombee mema. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naendelea kuipongeza Wizara ya Maji. Hapa niseme kidogo, mimi wazazi wangu wote walikuwa wafanyakazi wa Wizara ya Maji, kwa mimi nimelelewa na Wizara ya Maji. Mheshimiwa Naibu Spika, kwetu sisi kwenye kata ya Tegetero ambapo tunazalisha mradi wa Molong'anya, ambao huu mradi, Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee tena kumpongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan. Mradi wa bilioni 23. Huu mradi unakwenda kulisha vijiji zaidi ya 24. Na vile vile Mama Samia hajawa mchoyo, akaleta mradi pale kata yangu ya Mkambarani, mradi wa bilioni 4. Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niongee, wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Wizara ya Maji imefanya makubwa sana kwenye tarafa yangu ya Mikese na tarafa ya Mkoyoni. Sasa tunakwenda kwenye tarafa ya Ngerengere ambapo ndipo pana mlango wa kupeleka maji zaidi ya 50% Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, hii mimi inanitia aibu kusema sana kwa sababu asilimia zaidi ya 50 maji yanakwenda Dar es Salaam. Wana Dar es Salaam wanakunywa maji baridi ambayo tunatunza sisi wana Morogoro vijijini. Tarafa ya Ngerengere inapata maji kwa 31%, na hiyo 31% maji yote ni chumvi. 69% watu hawapati maji. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hapa ndugu yangu Aweso ndo utakosa mke Morogoro vijijini. Mimi niseme ukweli, tunamuona ndugu yangu Aweso anasema wali wa kushiba unaonekana kwenye sinia, lakini niongee ukweli, wana Ngerengere kwenye hiyo sinia bado hawajaiona mpaka leo. Nikuombe kaka yangu Aweso, najua unaweza. Leo hii tunaona umetangaza mradi wa Kidunda ambao unatoka kwenye tarafa ya Ngerengere, lakini huu mradi wa Kidunda sisi kwetu hatuna faida nao. Muda wa ukame tutaona mnapanda mahelikopta pupu pupu mpaka vijijini kutuswaga kule. Sisi tunawalindia maji mpate watu wa Dar es Salaam, lakini sisi kama wana tarafa ya Ngerengere hatujui maji baridi. Maji yote tunayokunywa ni ya chumvi. Basi angalia ule mradi ambao unaokwenda Dar es Salaam, tuma wataalamu wako na sisi basi tupate maji baridi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi leo hii ninavyoongea katika kata ya Tununguo hawana mradi wowote tangu uhuru umeanza. Kwa hiyo sisi tunakunywa maji tunaita maji ya Nzasa, yale maji meupe. Kweli zama hizi, zama za Rais Jembe, Rais Shupavu, Mama Samia Suluhu Hassan, nikwambie kakaangu, tunajua nguvu ya Mama Samia na tunajua nguvu ya Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi kuona sisi tunakunywa maji ya Nzasa alafu tunawapelekea maji Dar es Salaam wanakunywa maji baridi. Hilo ndugu yangu, leo naweza nikaondoka na shilingi yako nikaenda nayo Ngerengere.
Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nitaka kumpa ndugu yangu anayechangia kwamba sera ya maji inasema pale ambapo maji yanaanzia kwenye chanzo cha maji, wale watumiaji wanaozunguka eneo lile wanatakiwa kupata maji. Kwa hiyo huo mradi wake watu wake wanapaswa kupata maji kama wale wa mradi wa unaopeleka maji ya Arusha pale Hai nao wanatakiwa kupata maji. Asante.
Mheshimiwa Hamis Shabani.
Nimepokea taarifa ya ndugu yangu Saashisha, lakini naendelea kusema kwamba Nakumbuka Mheshimiwa Waziri alikuja kwenye kata yetu ya Tegetero wakati anafuata kutembelea mradi wetu wa Molong'anya. Pale ule mradi wa Molong'anya unapoanzia kwenye kata ya Tegetero, kata nzima ya Tegetero haina mradi wa maji. Nikupongeze Mheshimiwa Waziri, umeacha maagizo na sisi pale katika kata ya Tegetero tuwe wanufaika. Basi hiko kikafanyike kwenye ule mradi wa Kidunda. Leo hii hatuwezi, mimi naona maajabu na miujiza. Ule mradi wa Kidunda, yale maji hauendi kuyamwaga baharini, unakwenda kuwauzia wananchi pale. Hatupati shilingi 10 kipande, tumalizike alhamdulillah. Sasa basi hata tukose na maji, tunaomba mmetunyima shilingi 10 kipande, basi tupeni maji. Tunaomba tarafa ya Ngerengere nayo iwe sehemu ya kunufaika, ipate maji baridi. Mheshimiwa Aweso, hakuna kitu kinachoniuma mimi wakati naingia kwenye nafasi hii ya ubunge, kiukweli kabisa,
Mheshimiwa, kengele ya pili.
alhamdulillahi rabbil alamin.